Shalom baba.
Shalom, Bwana asifiwe.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi na ushuhuda ambao ni wa kweli kabisa, namshukuru Mungu mbele ya madhabahu hii. Nilikuwa nina safari ya kwenda Nairobi, lakini mara ya kwanza nilishindwa kufika hapa mbele ya prophet kwa sababu aliniambia niweze kuonana naye kabla sijasafiri. Nikaomba kwamba kesho yake nina safari, akasema basi.
Hebu kabla hujaenda mbele zaidi, waambie hao watu unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Bernard.
Ngoja kwanza, waambie unaitwa nani na umekuja kujaje hapa?
Jina langu naitwa Bernard. Ninafanya kazi kampuni ya Simba Truck, lakini nilikuja hapa baada ya kupata ushuhuda kwa mke wangu. Aliniambia kwamba tuweze kwenda pamoja kanisani. Kwanza nilikuwa na wasiwasi, nikasema kwamba ni sehemu gani? Akasema wewe twende, utaenda kuona huko. Siwezi kukupa maelezo zaidi, ila utafika utaamini kitu tunachokuambia.
Sorry.
Baada ya kufika hapa, wasiwasi wangu ilikuwa ni kwamba ananipeleka mahali ambapo ni kanisa ambalo na mimi ninaabudu sehemu nyingine.
Wasiwasi wako ulikuwa ni nini?
Sasa nikasema kwamba kama ni Mungu ni Mungu huyo mmoja tunayemwabudu wote, kwa nini twende huku twende huku? Akasema nakuomba twende pamoja na mimi. Na mimi nikakubali, nikaja mahali hapa. Kweli nimemuona Mungu akitenda kazi, na jinsi nilivyofika hapa nimeamini kweli Mungu yuko mahali hapa mbele ya madhabahu hii. Na naomba kama kuna mmoja ambaye haamini aanze kuamini kuanzia sasa. Ushuhuda wangu, nilimuona prophet akaniambia kwamba kabla hujaondoka utabidi tuje tuonane. Alinipa siku ya Jumanne ambayo nilimuomba nikasema ya kwamba kesho yake ninakwenda Nairobi. Lakini akasema basi kabla hujaondoka itabidi nikuombee ndipo uendelee na safari. Ni kweli nilifanya hivyo, lakini baada ya kama wiki 2 niliporudi huko nikaona nije rasmi kuja kumuona kwa ajili ya kupata maombezi zaidi. Nilikuja hapa nikiwa na sasa hivi ukiniona nimevaa hata hivi viatu. Nilikuwa sivai kiatu, nilikuwa na mguu wangu umeumia sana. Hata aliponiona aliniuliza umefanya nini? Yuko mtumishi mmoja hapa aliniona akasema Jesus, hii ni nini? Na bahati nzuri Hayupo hapa mtumishi ambaye aliniambia kwamba prophet anatakiwa kwenda mlimani, kwa hiyo hata waona nyie wote.
Yuko wapi? Jesus.
Nikasema naomba sana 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 ikiwezekana nipate nafasi ya kumuona kwa sababu kesho yake pia nakwenda Nairobi. Basi baba ulitoka nje ukaangalia, alipokuja kusema kwamba kuna mtu mmoja ana maumivu sana ya mguu, hawezi hata kuvaa kiatu. Ulitoka nje ukatuangalia, tulikuwa tumebaki watu kama wanne, ukasema basi nawapeni dakika tano tano kila mmoja wenu. Kweli nilipoingia, aliponiangalia huu mguu hutaamini kama sasa hivi navaa kiatu.
Ilikuwaje?
Nilikuwa na umuka umevimba kiasi kwamba ni kama fungus fulani hivi.
Na imetokea lini?
Ni kama miezi 2 ya nyuma. Lakini aliponiangalia akasema kwamba ingia. Nilipoingia alichukua mafuta akanimwagia hapa, akasema nakuamuru kwa jina la Yesu mguu huu ukauke. Nakwambia hivi ninavyozungumza naweza kutembea na ninavaa kiatu. Hutaamini.
Sema pa! Kera bahadi bizia. Wewe waendelee kusema kuhusu mafuta, wacha mafuta ifanye kazi. Hii ni matokeo ya kile nilichopakwa rohoni. Imekauka haijakauka? Halo, imekauka haijakauka? Wao waongee, Mungu afanye kazi. Hebu sema wao maneno, Mungu matendo. Tukutane.
Kazi yangu ninayoifanya ni ngumu. Ninaendesha gari kubwa sana, lakini kwa kutumia mguu huu nilikuwa naweza nikabadilisha nikatumia mguu. Wanaojua kuendesha magari wanajua huu mguu wa kushoto una kazi gani, wa kulia una kazi gani. Lakini nilikuwa nafika mahali naweza nikatumia mguu wa kulia ili mradi nisiuendelee kuumiza huu. Lakini baada ya maombezi mguu umekauka, nikivua kiatu hutaamini hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Baba. Naomba Mungu akubariki, uendelee kututumikia. Naamini kweli ninachosema kwamba neno la nabii ni sheria. Mungu ametenda kazi kupitia nabii na kushukuru sana.
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi Dadio, umejua.
Kunifurahisha,